Wangu.
Sana nilikuwa naenda kwako. Shemeji yangu.
Haya, twende.
Hapana shemeji, nimeshakukuta hapa, sina sababu ya kwenda nyumbani.
Panatosha hapo?
Sana panatosha, si nimekukuona?
Sawa.
Ehe.
Alete habari.
Yaani shemeji, nimekaa nimefikiria ule ujumbe ule niliokuachia, nimefuata jibu.
Shemeji, mimi nimefika nyumbani kwenu.
Ndiyo.
Nimemkuta mume wako Bwana Korongo.
Sawa sawa.
Nimeongea naye, lakini kwa uchunguzi wangu na akili yangu inaonekana yule kijana wetu alikosea.
Ndiyo, ndiyo. Ni sawa kweli.
Kaandika barua bila kumfahamisha baba yake.
Sawa sawa.
Baba yake kakasirika sana sana, kakasirika.
Ndiyo.
Lakini nimembembeleza we, nimeongea nayo, unajua utuzima tena na yule rafiki yangu tumetoka mbali sana.
Sawa sawa.
Tulipofikia yule bwana mwafaka wetu, kijana wenu aandike barua nyingine kwa mchumba mwingine, sio Fau.
Ndiyo. Aandike barua nyingine. Mchumba mwingine tena?
Ndio alivyosema Korongo wewe.
Sasa mtu kama kaishamsamehe, halafu tena leo abadilishe jamani. Sema aende kwenye mchumba mwingine.
Sasa hata mimi shemeji yangu nashangaa. Nashangaa sana. Ukija huku unasikia hili, ukija kwa bwana Korongo unasikia nini. Basi kichwa changu hakiko sawa. Binti yangu naongea naye kakubali, na huyu madhali kaleta barua kwangu kakubali.
Ndiyo.
Hapa kati pana watu wanavuruga, kuna nini? Maskini.
Sasa huko tena mbona eh?
Kwa mwanao,
Ndiyo.
kwa mwanao nilijua nishapata baba, nilijua nishapata baba, lakini sasa mpaka hapa tulipofika
Ndiyo. Sawa sawa.
nashindwa kuamini macho yangu, ila niachie mimi. Mimi ndio baba. Madhali binti yangu kakubali, na huyo mwanenu kaandika barua kaleta, ina maana kakubali, wataoana tu, iwe isiwe, wataoana.
Sawa sawa. Ndiyo. Sawa sawa. Kweli eh?
Wataoana. Shemeji, niachie mimi.
Mume wangu hataki. Mama hataki.
Mke wangu naye ambaye we ni rafiki yako mkubwa sana hataki, lakini mimi nasema hivi, niachie mimi.
Eh? Yaani nguvu, yani nimeishiwa nguvu kabisa.
Usiishiwe nguvu shemeji yangu, na kushika bega.
Ndiyo.
We rudi nyumbani, niachie mimi, tutawasiliana. Kwani una wasiwasi na mimi?
Sina wasiwasi sikini.
Niachie mimi.
Shemeji.
Haya, asante.
Haya, nashukuru.
We rudi, mimi najitahidi sana na hakikisha kwamba lazima waoane.
Ujitahidi eh? Haya haya shemeji yangu.
Sioni sababu ya kukosana kuoana.
Ndio hapo sasa nilipochoka. Eh? Mwenyewe najua nishapata mkwe. Kwa kweli yule mtoto jinsi Mungu alivyomzaa na adabu. Nikasema nishapata ndugu yangu mimi.
Na mimi vile vile nishajua sasa udugu umeongezeka, sio urafiki tena.
Unaona eh? Basi.
Lakini haya yatatimia.
Haya, asante shemeji.
Asante.
Haya, salimie.
Haya haya, asante.
Haya.
Usinione napendeza mimi, hujue nimepambwa. Nimepambwa na kupambika, jamani nimelewa. Jamani, kufagia huku kwema. Kufagia gani huku sasa? Sai. Za saizi ada.
Salama.
Vipi kwema hapa?
Kambi, hivi unataka nikwambie mara ngapi lakini ndugu yangu? Wewe kila siku pombe tu pombe na wewe. Kwa nini ubadiliki lakini Kambi?
Hivi dada, kwani wewe kama kinachokuuma kitu gani? Pesa ya kwangu mimi. Unaona, natafuta mwenyewe. Wewe kinachokuuma kitu gani hicho?
Hivi wewe Kambi, kama ungekuwa unalipa hela mimi Kilulu angekuja kunitukana hapa. Kilulu kaja kunitukana hapa matusi ni chungu mzima kwa sababu gani? Pombe unywe hela aje kunitukana mimi matusi kwa sababu gani?
Huyo Kilulu kaja kukutukana.
Ndiyo.
Yaani ina maana Kilulu mambo ya kila huyu analeta nyumbani. Sasa kama yeye Kilulu amekutana na Kigodi hapa, atamuonyesha pesa simlipi na ataendelea kuandika tu madeni.
Lakini unavyofanya sio vizuri. Kwa nini unaenda kunywa pombe alafu usilipe? Mbona unatafuta matatizo? Kwani kuna lazima gani kwenda kunywa hiyo pombe?
Sikiza dada, mimi nachomba kwamba unisamee yaishi, lakini mimi swala la kuacha kunywa vitu vyangu hiyo siwezi. Sawa, mimi naomba tu nisamee. Kama vipi basi nihame, sio tena niende mbele. Nadhani umenielewa, ujumbe umekufikia. Wewe endelea kufagia, mimi tutaona naye.
Unaenda wapi sasa?
Niache.
Unaenda wapi?
Najua mimi mwenyewe. Wewe sitaki mimi ninywe pombe. Naona ule keleko mimi ninapokunywa pombe, mimi niache, najua mwenyewe kipombe pombe changu. Niache. Wacha nikapumzike. Yaani Kiruru mambo ya kilabuni anakuja kuweza nyumbani. Sasa ndio si vipi? Na zile funguo nitamnunulia daftari labda azidi kuandika maneno yangu. Kwani kitabu kipo kimoja? Chama kitabu kimoja. Sister, wacha nipumzike. Kiruru kama ni wa Kiruru sasa amekutana na kitabu.
Maisha haya mpaka lini jamani? Kama mbona anakuwa hivi abadiliki? Eh? Mimi nimekuwa sina maisha mazuri kabisa. Baba sengine anataka mimi nife. Basi mimi nitakufa ili aweze kuishi yeye hapa duniani.
Mke wangu, unakumbuka tuliongelea siku za nyuma kuhusu barua ya posa ya mwanetu Fabu? Nilikupa siku mbili tatu unipe jibu mwafaka, hujanipa. Kulikoni?
Mimi si nimekuomba. Si nimekuambia sababu zangu, habari zangu, nimekuambia kwamba mimi yule mchumba simtaki. Kwani mimi sifai kusikilizwa?
Unafaa sana kusikilizwa na ni haki yako.
Lakini kwa hili kwa nini hutaki?
Ugomvi wetu wewe hutaki kusema kwa nini Bili asimuoe huyu binti yetu, kwa nini? Wewe hutaki ile kwa nini?
Pole pole basi mume wangu, nishakwambia mimi yule simtaki.
Nasema hivi.
Kuna mchumba mwingine atakuja.
Nani?
Kambi.
Kambi ndugu yake Mwago?
Shemeji yake Mwogo.
Mimi yani sawa, lakini hajaleta barua.
Ataleta, ona.
Na hata kama akileta mke wangu siwezi kumwozesha binti yangu mtu mlevi. Yule mlevi. Mlevi kabisa, tena mlevi mbwa. Wanambeba mpaka kwenye matoroli.
Ulevi sio tatizo.
Sitaki. Sitaki. Binti yangu mzuri, mtanashati. Haiwezekani kabisa yani. Mimi ukitaka tuelewane, tuelewane kabisa wewe na mimi. Tuyajenge mapenzi yetu. Fauzia aolewe na Bili. Baba yake tunaelewana, ana maadili, mchapakazi, watu wenye nidhamu. Hawezi kuolewa na mlevi bwana.
Sasa na mimi sitaki.
Utataka.
Sitaki.
Utataka.
Sitaki.
Unanilazimisha?
Sitaki.
Kwani mwanao peke yako?
Wewe ndio ulienda leba.
Wewe ndio unioa mimi.
Wewe ndio ulienda leba.
Umeolewa ndio maana Sawa.
leba si nimeenda mimi. Sitaki. Kama mwanangu Fauzia nimemzaa mimi na mimi sasa sitaki. Na kuheshimu mume wangu lakini kwa hilo nitakuvunjia heshima. Sitaki.
Ataolewa.
Sitaki.
Utataka.
Kama nimemzaa mimi sitaki.
Wewe Utataka.
Wewe ulienda leba. Wewe ndio ulienda leba. Wewe ndio ulienda leba. Sitaki.
Ataolewa.
Wewe ndio ulienda leba.
Ataolewa.
Sitaki.
Na mimi nasema
Haolewi. Haolewi. Sitaki. Haolewi.
Nakufuata humu ndani.
Haolewi.
Wacha ujinga wako wewe.
Sitaki, haolewi.
Sasa wewe unavyofikiria babako kitu gani ambacho kinachomfanya akatae swala?
Kiukweli swala hili hata mimi mwenyewe linaniweka katika kitendawili ambacho kisichokuwa na jibu, kwa sababu nashindwa kuelewa ni kitu gani hasa kinamfanya mimi baba afikie kwamba hataki kabisa mimi nimuoe yule binti.
Unajua nini? Hayo itakuwa magomvi ya kijijini. Lakini hata kama ilikuwa magomvi yao ya kijijini yeye na Msisili, wewe kuhusu yeye ni yeye na Msisili ni Msisili na ugomvi wao wao. Wewe ni wewe na huyo mtoto wa Msisili ni mtoto wa Msisili na mapenzi yenu. Kwa maana basi angekuachieni. Lakini sasa anaingilia mapenzi yenu nyinyi kwa ugomvi wao wao. Hii hapo atakuwa anakosea. Na mara zote ukiwa na ugomvi wa kijijini, mambo ya mashamba tu. Mambo ya mashamba tu itakuwa.
Ni kweli. Kwa sababu gani? Unajua baba, kama ingekuwa labda yule binti ni binti ambaye mwenye mambo ya machafu machafu pale kijijini, basi mimi ningesema labda kutokana na kamwangalia akaona kwamba endani na familia yetu. Lakini yule binti ni binti ambaye katulia. Pale kijijini hakuna mtu ambaye asiyojua kama yule binti ni binti ambaye mwenye tabia nzuri. Na ndio maana hata mimi mwenyewe nikajisukuma, nikajitoa katika moyo wangu, nikaamua kujipeleka pale mazima ili tuunganishe udugu.
Unajua nini? Hata kama angekuwa na tabia mbaya, mradi wewe mwenyewe umependa, basi sawa tu. Hiyo tabia mbaya mwenyewe ungemrekebisha kidogo kidogo. Unajua kwenye swala la kuoa, ile ndio familia ambayo wewe unaanza sasa hivi. Na mtu anakuwa makini kutokana na masuala ya familia. Ukikosea hapo tu, basi ina maana familia nzima itakuwa umekosea.
Na ndio maana unachagua mwanamke mwema, naona bwana, ambaye mwenye maadili mazuri, na kama ana maadili mabaya ambayo wewe unajua kabisa ubaya wake yeye wewe uyaoni na si ya asili katika familia yako, unaona ile haina tatizo. Familia kabla sisi, unaona walikuwa familia zimeanza huko nyuma. Sisi tulikuwa kwa wazazi wetu, lakini wazazi wetu walikuwa kwa wazazi wao, lakini na wazazi wao walikuwa kwa wazazi wao. Kwa hiyo hivyo ndivyo kwenda wewe na familia yako sasa hivi unipoanza, lakini baadaye mtapata mtoto, mtoto wako naye ataanza familia yake na mwanawe, lakini baadaye naye na mwanawe atakuwa hivyo hivyo, ndio ilivyokuwa. Sasa yeye anakukataza wewe usifanye mambo hayo, anataka yeye ukae kwake yeye tu mpaka lini?
Kwanza nashukuru sana baba kwa sababu nilitegemea labda kwa vile nyinyi ni mapacha basi nikajua kwamba hata kwenye maamuzi yenu mtakuwa labda mnaendana. Lakini kumbe mapacha kumbe mnaweza mkaa tu mmefanana, lakini kwenye maamuzi kila mmoja akawa na maamuzi yake. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kuona wewe umelipokea vizuri.
Kweli mimi ndio mapacha, lakini mambo mengi tumekosana kwa sana. Yeye kaishi sana kijijini kule na maisha yake ya kijijini. Mimi nimeishi mjini alafu kama mwanajeshi. Unaona? Alafu yule mbishi, mimi sio mbishi, yule mbishi, mbishi kweli kweli. Nakumbuka mwaka fulani tulikuwa tunabishana ule mnazi una makuti mangapi? Basi kila mtu akawa anang'ang'ania hesabu yake yeye. Basi yule bwana kina shoka akaanza kuukata ule mnazi. Wewe tukata, mimi sifanye kazi hiyo. Kaukata mnazi mpaka umeanguka chini. Tukaja kuhesabu wote tukakosa. Mbishi wake yule pale. Msibishane sijui jambo sijui liko Zanzibar, atakwambia tupande boti twende. Yule. Mimi namjua mbishi. Sasa wewe ili jambo kwa sababu limefika kwangu, wala usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Mimi nitalishughulikia hili sawa. Na bwana nitaenda kwa yule bwana, mbona atakuwa sawa tu. Mimi tunasikilizana sana, atakuwa sawa tu, wala usijali, sawa?
Sawa sawa.
Na hii shughuli mimi nitaisimamia. Wala usiwe na wasiwasi wote.
Sawa. Huyu Kangi yuko wapi baba? Maana tokea nifike hapa sijamuona kabisa Kangi.
Kangi yuko wapi, ndio?
Kangi sikaja huku.
Ina maana huko hayupo huko?
Kaaga kule nyumbani kwamba anakuja huku kwako.
Huko wapi sasa? Mbona kama umesimuona? Amefika kwa nani?
Hujamuona?
Kangi hapa sijamuona. Yaani hivyo naambia kwamba Kangi amekuja huku. Mimi najua huko mjini, sio huku huku kwangu.
Wewe mwacha. Hujamuona Kangi nyumbani kwako?
Wewe tangu uje hapa, ushamuona Kangi hapa? Kangi hayupo hapa.
Ananijua vizuri. Kangi ananijua vizuri.
Unajua vizuri vizuri.
Hamna, yani pale kijijini Kangi ananijua. Kama najulikana kama mimi mtu mwenye tabia nzuri yani. Lakini nitazungumza naye.
Ila wasina kitu masikini, ila nimekuwa mwenye kujisamini na wala kutojishusha chini. Umenidadua sina kitu masikini.
We Kambi, nimekuona toka niko kule hapa nakusubiri wewe.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Sina haja ya salamu. Sina haja ya salamu, hakuna salamu hapa.
Kule nini kwani mzee wangu? Kitu gani?
Naomba nisikilize na unielewe. Najua umekolea, lakini unasikia maneno nayosema mimi.
Kwa hiyo
Achana na binti yangu. Wewe unamfuatafuata sana binti yangu Fauzia. Fauzia ana mchumba wake na anataka kuolewa. Sasa wewe na ulevi wako sitaki mfuate binti yangu.
Fauzia maidali. Fauzia mimi siwezi kumwacha.
Huwezi kumwacha eh? Huwezi kumwacha eh?
Ndio.
Mwache.
Siwezi kumwacha Fauzia, nampenda. Nahitaji na mimi nimuoe.
Sasa mimi sikutaki wewe. Sasa nakuomba. Nakuomba tafadhali, tafadhali. Ulevi wako peleka mbele. Usilete ulevi katika familia yangu.
Mlevi?
Mlevi wewe ndio. Wewe mlevi.
Ulevi unahusiana na ndoa.
Tena mlevi mbwa.
Ulevi unahusiana na ndoa. Yaani kaa ukijua wewe ni mkwe wangu na kesho mimi naleta barua ya posa.
Umletee nani?
Nakuletea barua baba.
Mwehu kweli wewe, mwehu kweli wewe. Unilete mimi?
Wewe baba mkwe bwana, baba mkwe.
Kuna usilete barua.
Jamaa Fauzia. Nice.
Tutakosana.
Wewe mimi nakwambia wewe mkwe wangu.
Na kwa hakuna cha ukwe wewe. Mimi mkwe wako mimi.
Kwani mimi sina haja kumuoa mwanao?
Una.
Sina haja.
Wewe una hazi.
Sasa mimi ndo nataka nimuoe.
Sasa wewe huwezi kumuoa.
Mimi namuoa. Na mimi ndo mkwe.
Kwanza toka hapa.
Mimi naondoa.
Toka.
Sawa. Kwanza wacha nikusaidie mkwe wangu.
Wewe. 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 Wewe.
Sawa, mkwe unipiga nini?
Chunga sana wewe.
Jamani, mkwe wangu.
Sana watakupiga kesi mimi.
Mkwe wangu. Wewe mkwe wangu. Ufanye lolote.
Wako nani?
Mkwe wangu.
Wewe. Wewe.
Yaani nasema hivi, ili kesho hapo naisha barua. Wewe mkwe wangu.
Mimi mwanangu aolewe na mlevi kama huyu? Kweli? Mimi uso wangu nitaweka wapi? Eti nikae hasa mimi.
Baba mkwe jamani, baba mkwe.
Chulo mkubwa sana huu.
Baba mkwe huyo vigelegele. Oye. Mimi mwana namuoa.
Kafanyie vigelegele kwenye familia yenu. Sio familia yangu. Nenda kaoe dadako.
Mimi namuoa mwanao. Nishapenda.
Sasa shemeji, mimi nimekuja kukutoa wasiwasi sababu Biliji ameniambia kutokana na jambo hili mama amezofu kwelikweli.
Ndio. Sana shemeji, nikikaa mimi nafikiria kiasi kwamba yani hata kula ni basi tu, binadamu ameumbwa lazima ale, lakini vivi yani natamani nisile chochote jinsi ninavyopata shida. Yaani nafikiria kweli juu ya mtoto yule.
Basi shemeji, usiwe na wasiwasi. Ili jambo mimi nitashughulikia. Hii harusi lazima itakuwepo. Wewe upaswi kuwa na wasiwasi au kwamba haifanyiki au vipi sijui. Mimi kwa sababu jambo hili linanihusu.
Itakuwepo harusi?
Itakuwepo kama kawaida.
Ni shemeji, maana naona hata kama huku niliko ni
Shemeji wewe kaa tu, sasa utakuwa unipige magoti kwa sababu gani? Mimi nina wajibu wa jambo hili kulifanya. Sababu Biliji mimi mwanangu. Biliji mwanangu, mtoto wa pacha yangu.
Ni kweli shemeji. Yaani mimi kafikiria baba yake yule Biliji jinsi alivyokuwa mkali, jinsi alivyokuwa haelewi, hasikii la mwazini wala la mnadi swala.
Shemeji pacha yeye akubali asikubali. Mimi jambo hili linaruhusu. Linanihusu na lazima mimi nitalifanya. Nitalifanya kwa sababu silifanyi kwa jambo la mtu mwingine wote. Ili jambo langu liko ndani ya uwezo wangu na lazima mimi nilifanye ili atamuoa tu huyo mtoto.
Yaani shemeji, ninavyompenda yule mtoto Fau. Yule mtoto ana adabu
Sasa fikiria, wewe mkwe unampenda kiasi hicho. Sasa fikiria huyo muoaji atakuwa anampendaje mwenzie?
sana sana. Yaani nikifikiria nakaa nasema, mwanangu we anapokana mawazo we. Na sio mtoto anaweza hata kujiua akajiua jinsi anavyompenda mwanamke yule.
Unajua unaweza kaathiri watoto. Mapenzi ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo mtu sema unaopenda usitake kumkatisha tamaa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo shemeji, hilo sio na wasiwasi, mimi nitashughulikia jambo hili, litakuwa wala litakuwa lina wasiwasi wote.
Nashukuru sana jamani. Mungu we.
Basi shemeji, acha mimi nikae hapa nimsubiri bwana, kama atakuja nitakutana naye.
Ndio.
Au kama atakuwa anachelewa katika malengo yake, basi mimi nitaondoka, utampa salamu kwamba nilikuja, au sio?
Nitampa sana.
Sawa shemeji.
Mungu we. Yaani ulisimamia, yaani
Mbona uko hivyo mama? Mama. Mama.
Eh?
Mbona uko hivyo? Kuna nini mama?
Kidawa mwanangu. Unajua babako tangu aende mjini siku zake za kurudi zimeshafika. Lakini nashangaa mpaka leo kimya hajarudi. Yaani sijui kapata na matatizo gani.
Ndio kaenda kuchukua zile kodi mjini? Kwa wanawake wapanga mawazo mama.
Hivi Kidawa, kama laiti mjomba wako angekuwa hanywi pombe, haya mambo yote singekuwa anayasimamia yeye. Na wewe kama ningekuzaa mtoto wa kiume. Lakini kila jambo linanisimama mimi. Kila jambo linanihusu mimi. Unafikiri nitashindwa kuwa na mawazo kupita kiasi?
Lakini mama, kwani usimshauri mjomba aache pombe?
Kidawa, unasemaje? Nimshawishi aache pombe?
Ndio.
Yaani hilo swala haliwezekani, limeshashindikana. Nimemwambia mara chungu mzima kuhusiana na swala la pombe. Amefikia tu kunipa maneno na akathubutu kuniambia kabisa baba yake na mama yake wameshindwa kumwachisha kuacha pombe. Nitaweza mimi? Kila siku mimi ni matusi tu hapa kutukana. Yaani sina hata amani. Mpaka sasa hivi yani nimesikia tena baba yako yenyewe naye kila siku ugomvi mimi na yeye. Juu ya huyo huyo kambi.
Au mama, bibi alimzaa mjomba kwenye kilabu cha.
We, shika adabu yako. Unataka kusema kwa nini mama yangu alikuwa mlevi? Sikiliza nikwambie Kidawa, yule ni mjomba wako. Sawa eh? Hata kama anakunywa pombe, wewe haistahili yule kumwambia kwamba mama yetu sisi alikuwa. Kwa hiyo kama yule mama yangu kamzaa kwenye pombe, kwa hiyo na mimi kama mama yangu anizaa kwenye pombe, si ndio?
Amna mama, basi nisamehe, nimekosea. Wewe nisamehe. Samehe.
Mnaniweka katika wakati gani jamani?
Mama, kwani tusimpeleke mjomba kwa mganga?
Mganga?
Ndio.
Wewe Kidawa. Mimi hapo unavyoniona mamako tangu nimezaliwa sijawahi kwenda kwa mganga. Na ukao ukijua waganga unajua kwanza wanapoteza. Mimi hapa nipo kila kitu mimi. Nitoe tena pesa niende kwa mganga? Mjomba wako mimi nasemaje hana akili tu. Hebu angalia Kidawa. Mjomba wako mashamba, viwanja vyote anauza. Na inavyoelekea huko hata nyumba ya mjini inaweza akauza. Ninavyokwambia. Yaani hapa nilipo mimi nimechanganyikiwa Kidawa mwanangu. Yaani hata sijui nifanyeje. Na wewe unakuja kunishawishi tena mimi niende kwa mganga. Kidawa mimi naona wewe unishauri vizuri.
Kwa katosha langu mama.